Kubwa na la kipekee kabisa, ningeomba nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru sana sana mama zetu, dada zetu ambao wamejitokeza kwenye Wananchi Jogging asubuhi ya leo. Tunaposema wanawake ni jeshi lenye nguvu, tunamaanisha wanawake wa aina hii. Wanawake ambao wanaweza wakaacha vitanda asubuhi wakaja kukimbia kilomita ngapi leo mkurugenzi?
Tumeenda takriban kilomita 6.
Kilomita 6 na bado wanafika hapa wako fit kweli kweli. Makofi mengi kwa mama zetu ambao wamekuja hapa. Kama tunavyofahamu, kila Machi 8 huwa ni kilele cha siku ya wanawake duniani. Na bahati nzuri kwa mwaka huu kilele cha siku ya wanawake duniani kimeangukia kwenye siku ya mchezo wa Young African dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi kama Yanga, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha mama zetu, dada zetu wanasherehekea siku yao kwa furaha kubwa. Na furaha ambayo tunaizungumzia hapa ni ushindi tu. Na kama tunavyofahamu, taifa letu la Tanzania linaongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaamini kabisa na yeye ni mwananchi mwenzetu. Kwa hiyo siku hiyo tuna furaha kubwa ya kusherehekea siku ya kilele cha wanawake, rais wetu kimpatia furaha ya ushindi mkubwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Tumeona mwitikio unaendelea kuwa mkubwa kwenye Wananchi Jogging, na kazi sasa imebaki kwa mkurugenzi wetu wa wanachama ambaye nitamkaribisha hapa kuja kutuambia nini tunapanga kufanya kwenye hii Wananchi Jogging iwe endelevu, kwa sababu watu wanaonekana wana hamasa nayo. Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu shughuli hii tuna mkurugenzi wa wanachama hapa ndugu yetu Haji Mfikiwa, lakini pia tuna mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wetu Sadi Kawembwa, ambao kimsingi ndio jambo hili linahusu kwa asilimia kubwa. Hapa ni wanachama ambao ndio sisi tumekusanyika hapa, lakini kwenye mashindano tunaye mzee wetu Sadi ambaye ndiye anaandaa logistics zote kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Real Bamako. Kubwa ambalo naomba wananchi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Tumeona mwitikio mkubwa wa makampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wamejitolea kununua tiketi kwa ajili ya wanawake kuja kuhudhuria mchezo huu wa siku ya Jumatano. Na kama tulivyoahidi, wanawake wote ambao wameshiriki mbio hizi leo wanapata tiketi zao hapa bure kabisa. Waende wakajiandae waje Benjamin Mkapa. Lakini mkurugenzi anaweza akatoa ofa na sisi wanaume ambao, au sio?
Tumewasindikiza wanawake
Kwa Mkapa tuliwasindikiza kidogo mama zetu, kilomita 6 sio mchezo. Kwa anaweza akatufikiria. Tiketi zipo za kutosha, anaweza akatufikiria kwa sababu mwitikio ambao makampuni yameonyesha ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa siku ya Jumanne sasa ambayo tulitangaza, Jumanne ndio itakuwa kilele cha uuzaji wa tiketi hapa Jangwani. Hii ni siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo siku hii tunaendelea kuyakaribisha makampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wanaendelea kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kununua tiketi ya kuhakikisha wanawake wanahamasika na wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuja kusherehekea kilele cha siku yao duniani wakiwa wanaangalia mpira mzuri. Kwa hiyo Jumanne sasa tutakuwa na zoezi kubwa la kuuza tiketi, na zile ambazo zitakuwa zimenunuliwa na makampuni tutazigawa hapa siku ya Jumanne kwa dada zetu wote ambao watakuja hapa makao makuu ya klabu. Kwa hiyo kwa fursa hii nimkaribishe mkurugenzi wa wanachama ndugu yetu Haji Mfikiwa. Naamini yeye ndiye anatuongezea tiketi pia kugawa zoezi la kugawa hizi tiketi kwa watu wote ambao wameshiriki hapa, hususan kina mama, alafu atakuwa na machache ya kutuambia kuelekea mchezo wa Jumatano. Karibu sana mkurugenzi.
kwa Mkapa, kwa Mkapa. Na mimi nawashukuru kwa kuweza kufanikisha shughuli yetu ya leo, lakini kabla sijazungumza ya kwangu, ningependa niwe wa mwisho kuzungumza. Kwa hiyo nataka nimkaribishe mkurugenzi wa mashindano atuambie, sio tumewaita watu tunawauzia watu tiketi, kumbe mechi yenyewe hakuna. Kwa Kwa hiyo watuthibitishie hapa leo kwamba hiyo mechi itakuwepo na nini ambacho kimeshafanyika katika maandalizi ya mechi hiyo kabla hatujaenda mbali. Karibu.
Kwa Mkapa,
Full shangwe.
kwa Mkapa, ndugu zangu, nikutoe hofu mkurugenzi, maandalizi yote ya mchezo tunasema kwa sisi Yanga yameshakamilika, na mchezo ni tarehe 8. Wageni wetu ambao tunahitaji tuwaambie waione nguvu ya wanawake wa Tanzania wamewasili alfajiri ya leo, tayari wapo nchini. Viongozi wengine wote wahusika wa mchezo huo wanaendelea kuwasili. Kwa hiyo tarehe 8 kwa Mkapa saa 1 usiku tunahitaji kubadilisha huo usiku kuwa wa furaha kubwa sana kwa Watanzania wote. Kwa hiyo na tuwaomba washabiki wetu, wanachama wetu, tujitokeze kwa wingi na tufanye yale tuliyofanya zaidi ya tuliyofanya TP Mazembe, ili watu wajue nini maana ya Yanga.
Justina.
Kwa hiyo niwaambieni, kila kitu kipo, kutetema kupo, na saluti za mtoto wetu pia zitakuwepo. Kwa hiyo karibuni sana. Asante mkurugenzi.
Shukran mzee wetu hapa. Sisi tunamuita mzee huyu, lakini si mzee kwa maana ya amechoka, lakini ni mzee kwa maana ya uzoefu wake, ni mzee kwa maana ya busara. Unajua kitu ambacho engineer alifanya kwenye klabu yetu, alileta vijana wengi. Sasa unapokuwa na kundi la vijana wengi namna hii, wengine wanaweza wakatokea madirishani usipokuwa makini. Kwa hiyo wazee kama hawa wanakuwepo kutuliza watu wakati mwingine. Ukiwakuta Priva, Aliwata na Alikamwe wakijadiliana jambo, unaweza kusema hao jamaa wanapigana sasa hivi. Kwa hiyo mtu kama mzee Sadi hapa ni muhimu sana, na ndio maana amepewa idara nyeti kweli ya mashindano. Maana yake sisi sote tupo hapa, klabu ya Yanga haiwezi kuwepo kama sio mashindano, au sio jamani? Kwa hiyo hakuna idara muhimu kwenye klabu yetu kama ya mashindano. Sisi huku tunaweza tukafanya mengine yote, lakini huyu bwana akisahau tu kutuma tiketi ya kiongozi wa kafu, labda msimamizi wa mechi, hiyo mechi haipo. Ndio maana tukamwambia mzee, bwana, leo lazima ufike uwathibitishie watu kwamba kila kitu kimekamilika na hiyo mechi itakuwepo. Na kama tulivyomsikia ametuthibitishia kwamba kwa Mkapa, kwa Mkapa. Asanteni. Jambo la pili, afisa habari ndugu yangu Alikamwe ameniambia tuzungumzie kidogo kuhusu hii jogging. Na kuna watu wakawa wanatuuliza kwamba hizi jogging mnazifanya kwa ajili ya mechi tu, tena mechi za kimataifa, je, vipi kwenye ligi? Sisi kama uongozi wa Young Africans tunasema kwamba kwanza, kama jina letu lilivyo ni Young Africans Sports Club. Unajua huko zamani kwa sisi vijana wazee, maana na mimi umri kidogo umesogea, nakaribia 50 unajua. Zamani tulikuwa tunafahamu kwamba hapa klabu kulikuwa kuna mchezo zaidi ya mmoja, na hata ukiangalia nembo yetu inaakisi hilo, si ndio? Kwa hiyo kwa siku zilivyopita zilivyoenda, kutokana na mahitaji msisitizo wetu ukawa kwenye mpira wa miguu. Tulikuwa na timu moja tu ya wanaume na timu za vijana za wanaume, tukaanzisha timu ya wanawake, lakini tunataka turudi kule kwa kuifanya hii klabu iwe ni sports club. Na moja ya eneo ambalo linashahabiana pia na mpira ni jogging.
ambapo inakusanya watu wengine wengi zaidi, sababu unapokuwa na timu huwezi kuwa na watu 100, huwezi kuwa na timu ina watu 200. Kuna taratibu zimewekwa. Timu itakuwa na wachezaji wangapi?
30.
30. Kwa hata kama kuna watu wengi wanajua kucheza namna gani hapa Tanzania, mwisho 30 tu. Tena katika hao 30 utachukua na wengine kutoka nje na wangapi, kwa nafasi za Tanzania zinapungua. Kwa hiyo tukafikiri kwamba tukirudi kwenye jogging, tukianzia kwenye jogging, ni mchezo ambao utawakusanya kila mwenye uwezo, mdogo, mkubwa, mwanamke, mwanamume. Kwa hiyo hii swala la jogging, huu ndio mwanzo wake. Kila kitu kina mwanzo kama mnavyofahamu, hata mtoto ana mwanzo, anazaliwa, anakuwa, anaendelea. Kwa hiyo msidhani kwamba tumeanza wakati huu mkadhani kwamba ni kwa ajili ya mechi tu za kimataifa, lakini ni mwanzo wa kuanzisha Yanga Jogging Club. Kama mnavyoona, tunao wakimbiaji mahodari kabisa, tunao walimu na viongozi wa kuifanya hiyo jogging iwe ni jogging bora, na kwa sababu Yanga ipo Tanzania nzima, hii klabu itakuwa ndo klabu kubwa ya jogging Tanzania nzima.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.